Wapendwa watazamaji wa Ndomba TV, tunapenda kuwakaribisha katika kipindi chetu kipya pendwa cha Ulipo Tupo. Tunafika popote ulipo, tuko pande za Buguruni Sheli kwa ajili ya kutoa updates. Tunaweza kukutana na wajasiriamali wadogo wadogo, tutaingia mtaa kwa mtaa ili tuweze kupata habari zaidi, kujua challenge wanazopitia na mafanikio pia, na pia tunataka kujua namna wanavyofanya biashara zao na wanapata muda kwa ajili ya kwenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo taendelea kupata habari zetu, karibu sana. Wapendwa watazamaji wa Ndomba TV popote pale mlipo, tunapenda kuwakaribisha katika kipindi chetu cha Ulipo Tupo. Kwa hiyo popote pale ulipo, sisi tunafika, tuite. Siku ya leo tuko maeneo ya Buguruni Maruzuku, tunahojiana na fundi hapa ili tuweze kujua mawili matatu, fundi cherehani, tujue mawili matatu kutoka kwake. Fundi, naomba tujue jina lako. Karibu fundi.
Naam, mimi naitwa Alidi Ali Mwambala kutoka Buguruni Maruzuku.
Okay, sawa sana. Fundi, tutaka kujua pia una muda gani kwenye hii kazi?
Kwenye kazi hii na muda wa miaka 3 tangu nianze kufungua ofisi yangu.
Okay, sawa, safi sana fundi. Pia fundi, lingine ambalo nataka kujua ni changamoto zipi ambazo unazipitia katika hii kazi yako?
Changamoto tunazozipitia ni kwa wateja. Wateja wanaweza kaleta nguo nani kitambaa, unakuta unashona, anaweza akaacha advance kidogo sana, aidha asiache kabisa.
Ndio, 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 ndio,
Unamwandikia bwana, utakuja kuchukua lini, kama anaweza akaiacha ndani ya siku 5, lakini unaweza ukaimaliza ikaanza kukaa hata miezi 6.
ndio.
Kwa hiyo ndio changamoto ndio hizo. Kwa hiyo tunakuwa tunashindwa sana kufanya kazi kwa wakati.
Okay, okay, safi sana. Pia mafanikio yapi ambayo unayapata kupitia hii kazi yako?
Tunashukuru Mungu kwa sababu kipato ambacho kama umeshona gauni yaani unaomba Mungu upate japo hata gauni nne, kushona gauni kama nne kidogo, nashukuru Mungu tunapata kidogo riziki ya kula iwapo pale watakapolipa kwa wakati.
Okay, safi sana fundi. Ni vema sana. Kwa hiyo fundi, tunataka kujua pia, je, kazi yako unayoifanya unapata muda gani kwenda kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu na kufanya kazi yako? Unatenga vipi muda wako?
Muda tuliotenga siku ya Jumapili ndio siku ambayo tunapumzika, ila iwapo sisi ni Waislamu, Ijumaa tunashona. Baada ya muda wa swala ukifika, basi tunaenda kupata ibada.
Okay, safi sana. Kumbe inawezekana kwamba ukaenda msikitini na ukafanya kazi, si ndio?
Na
Lakini wako watu wengine siku za leo hawaendi ibadani kwa sababu amebanwa na kazi zake. Kwa hiyo unawaambiaje watu kama hao?
Mimi nawashauri kazi yoyote ile inaenda na dua. Kwa hiyo iwapo tunafanya kazi tuwe tunapata na ibada vile vile, kwa sababu mtoaji ni Mungu.
Ndio,
Unaweza ukakosa ukaanza kutafuta nani kufanya vitu vya ajabu, kumbe riziki anatoa Mungu.
ndio,
Kwa hiyo inabidi kazi inaenda na sala.
ndio.
Na
Okay, safi sana. Fundi, pia nilipenda kujua unawashauri vipi wale ambao wanaona wapo vijana wako mtaani hawana kazi, wanaona kazi kama hii ni kazi ambayo haina faida, unawashauri nini?
Mimi nawashauri wajitume, iwapo hata kama wameshindwa kupata, mtu anaweza kawa amesoma, baada ya kusoma anaweza kawa anategemea nitafanya kazi fulani, baadaye mabadiliko yanakosekana vile ambavyo amepanga, kwa hiyo anabaki tu kukaa nyumbani.
Ndio,
Mimi nawashauri kweli, vijana naona wengi wanakaa kaa tu hawana shughuli ya kufanya. Mimi nawapa ushauri bwana, unaweza kawa umesoma, labda umesomea kitu fulani, iwapo umekosa kabisa kile ambacho ulichokihitaji katika maisha yako au ulichokisomea, basi ingia kwenye ufundi wowote, jifunze, tafuta sehemu, basi riziki anatoa Mungu. Sio utegemee eti ulichokisoma ndicho ambacho utakachofanikiwa. Hapana, unaweza ukasoma ukasomea kitu fulani ukajifunza kitu kingine, basi ukaja kufanikiwa katika kitu kingine. Hata mimi sikutarajia kama nitashona, lakini nimeona baada ya mizunguko yangu ya kushindwa na biashara, hususan nilikuwa katika biashara la biashara, nikaona nafeli sana biashara, maana biashara kama kitu cha maji kuingia na kutoka.
ndio,
Leo unapata, mwisho wa mwezi mwisho ulinunua kipindi unapata umenunua vitu vya ndani, unaweza kununua vitu friji nini nini.
ndio, ndio,
Siku ya siku unakuja unakosa, unashangaa sasa, da, ili kujibusti msingi nichukue vile vitu niuze nibusti msingi.
ndio,
Mwisho wa picha unashangaa unafeli kabisa.
ndio.
Kwa hiyo la kwangu ndio hilo.
Okay,
Sasa nikaona ngoja niingie katika swala la ufundi hili. Nikaona tangu niingie swala la ufundi biashara nimeisahau kabisa.
Sasa kutia hela ni sawa kabisa. Kwa langu ndio hilo. Mimi nawatuma nawaelekeza vijana wenzangu basi wajiingize kwenye ufundi wote, kama iwapo wameshindwa kile walichokisomea, wameshindwa kabisa, basi waingie katika swala la ufundi wote, basi wanaweza kupata riziki, Mungu atawajalia. Ila kazi na sala.
Safi sana. Fundi, tunakushukuru kwa maoni yako mazuri. Na pia kwa watu ambao wanataka kufika mahali hapa kushona nguo zao na wengine wanataka kuja kujifunza, unawaambiaje? Karibu.
Mimi nawashauri kama wale wanaona kazi zangu zinafaa, basi nashukuru Mungu. Karibuni hapa Buguruni Maruzuku.
Safi sana.
Buguruni Mnyamani Maruzuku, ukifika basi ukifika kwa fundi Alidi umefika. Nafikiri ukifika hapa umefurahi. Hakuna mtu anatoka anakuja hapa amekasirika. Ukiondoka amefurahi. Na ndio furaha yangu kubwa.
Safi sana. Kwa hiyo unaweza ukaelekeza labda mtaa uko karibu na labda shule maarufu, labda maeneo maarufu au mtu maarufu ni mtaa gani?
Ukifika Buguruni, ukishafika Buguruni unauliza kwa mzee Belege. Mashada kwa Belege. Ukifika kwa Belege kuna shule moja inaitwa Dadi Ndomba. Fika kwa Dadi Ndomba niko opposite naye hapa karibu karibu hapa. Hata shughuli zake nazifanya. Kwa ukifika hapo kuuliza fundi Alidi ukifika.
Safi sana, tunakushukuru fundi. Okay, mpendwa mtazamaji wa Ndomba TV, napenda kurudisha swali hili kwako popote unaponitazama niweze kujua kwamba unapataje muda wa kufanya kazi zako na muda wa kwenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo usisahau kushare, kucomment na kulike ili tuweze kupata updates zaidi. Asante sana. Bye bye.